Tutapitia upya maslahi ya kada ya walimu nchini.
Naitwa Emmanuel Peter Manzilili, mwenyekiti wa chama cha walimu CWT mkoa wa Tabora. Ninao furaha kubwa kuwakaribisha viongozi wa chama cha walimu makao makuu kwa ajili ya kliniki ya walimu ambayo tunasema Samia Clinic Mobile. Nitumie fursa hii kuwapongeza sana walimu wa mkoa wa Tabora waliojitokeza kuja kupata huduma na changamoto mbalimbali kuzitatua. Kweli niwapongeze walimu wa mkoa wa Tabora kwa wingi wao walioweza kuhudhuria. Mpaka sasa hivi rekodi ambayo tunayo, tuna walimu 1778 ambao katika mikoa yote mliopita hakuna mliopata walimu wengi kama mkoa wetu wa Tabora. Sisi kama tunavyojulikana na kwa sifa zetu kama nyuki wa Tabora, na walimu wamejaa kama jinsi tuna aksi jina letu jinsi lilivyo. Naomba nitumie fursa hii kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutoa kibali kwa ajili ya mobile clinic hii kwa ajili ya kuwahudumia walimu na kutatua changamoto zao. Walimu wa Tabora tunao ushuhuda mkubwa wa kutosha kupitia mkuu wetu wa mkoa kwa jinsi alivyotuunga mkono kuhakikisha kwamba walimu wanapata huduma na kutatua changamoto mbalimbali zilizo katika mkoa wetu. Hivyo waandishi wa habari, mimi ninawashukuru sana. Hata nyinyi wenyewe mmejionea kwamba tunakwenda kutatua changamoto za walimu, mfano madaraja, areas na mambo mbalimbali yanamhusu mtumishi. Kwa vile hapa mkoani kwetu tumepata wizara tano zimekuja kwa ajili ya kutatua walimu. Kwa hiyo tunawapongeza sana. Na sisi kama viongozi wa chama cha walimu tunaipongeza chama cha walimu makao makuu na hizi wizara zote tano zilizokuja kwa ajili ya kuja kumhudumia mwalimu. Na ninaamini kabisa hata nyinyi mtakuwa mashuhuda. Kote mlikopita, mkoa ambao umevunja rekodi ni mkoa wa Tabora kwa wingi wa walimu na mwitikio wa walimu kuja kutatua changamoto zao. Hivyo zoezi hili naomba liwe endelevu kuhakikisha kwamba walimu wetu wanatatuliwa changamoto zao na kuhudumiwa kama jinsi wanavyohudumiwa. Na sisi kama mkoa tumejipanga. Kwa vile mkuu wa mkoa wetu anatupenda walimu, ametupatia huduma ya chakula ambapo walimu watakula hapa na kupatiwa huduma zote 100%.
Nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kuweza kukutana mahali hapa siku ya leo kwa ajili ya kutatua changamoto za walimu. Kwa namna ya pekee pia namshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kupokea na kukubali kuendelea na kliniki hii kwa ajili ya kutatua changamoto za walimu. Katika mkoa wetu wa Tabora tunamshukuru Mwenyezi Mungu, walimu wameitikia kwa ajili ya kutatua changamoto zao, lakini pia katika ufunguzi wake mkuu wa mkoa wa Tabora ameweza kuwaasa walimu na kuishukuru serikali pia kwa kupokea ombi hili na kuweza kufikia siku ya leo tayari kwa kutatua changamoto za walimu wa mkoa wa Tabora. Katika ziara hii, huu ni mkoa sasa wa 15 katika mzunguko wake, na mkoa wa Tabora mwitikio umekuwa ni mkubwa sana, walimu wengi wamejitokeza na tuna imani changamoto zao zitatatuliwa kupitia hii Samia Teachers Mobile ambayo ina move kwa kila mkoa.
Kwanza awali ya yote ni mshukuru Mwenyezi Mungu, na pili ninaendelea kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake pekee na umahiri aliyouonyesha hususan kwetu sisi watumishi wa kada ya ualimu. Walimu wanakuwa na changamoto nyingi, ni kweli kama alivyoeleza mkuu wa mkoa, matatizo ya walimu ni mengi. Nafikiri mmeangalia hapa. Serikali tunashukuru sana wizara mtambuka ambazo zimefika hapa kwa ajili ya kuhudumia mwalimu. Kwa maana hiyo sisi kama viongozi wa mkoa wa Tabora tuna kila sababu ya kukishukuru pia Chama cha Walimu Tanzania. Leo kimeonyesha namna gani bora ya 2% ya walimu inavyotakiwa kutumika, ukizingatia kwamba madhumuni makuu ya Chama cha Walimu Tanzania, dhumuni kubwa la kwanza ni utetezi, ambayo leo ndio tunayoifanya hii kazi hapa. Kwa maana hiyo, ndugu zangu waandishi wa habari, mimi nishukuru sana pia uwepo wenu nyinyi waandishi wa habari. Naamini hizi taarifa mtazifikisha sehemu tofauti tofauti, ili angalau walimu hata nchi nzima waweze kuitikia mwito wa hii Mama Samia Mobile Clinic Teachers ili iweze kutusaidia sisi kama watumishi wa walimu kwenye kada ya walimu. Basi.